Responsabilité. Haleluya. Je, kuko mtu iko ananifuata? Alors ni kusema hivyo, hakuna kitu kenye Mungu atafanyaka mu maisha yako muhii quartier yetu kama si hatuparticipe kwa kile kitu. Ni kusema Mungu akisema mimi natafuta enda ponesha mgonjwa fulani, yenye anafanyaka ni ajiweke ile mawazo yake aiweke ndani ya roho ya mtu mmoja mwenye atashimama kusema mtu fulani ni mgonjwa, basi anaenda anamuombea. Ile acte yake ya kumwombea iko manière ya coopération iko nafaa pamoja na Mungu kusudi volonté ya Mungu ionekane ndani ya maisha ya mtu fulani. Ndio maana ndani ya Biblia uangalie, anasema hivi Yesu wakati anatuambia tuombe, anasema sie tuombe ufalme wa Mungu uje na mapenzi yake ifanye nini? Lakini na nyie hamjiulizake pourquoi Mungu mwenyewe ni souverain. Si Mungu anafanyaga kenye anataka, si ndio vile pasteur akisema atafanya kitu na atakifanya tu. Mais pourquoi Yesu anasema tuombe tena? C'est parce que hata kama Mungu anapenda mapenzi yake ifanyike kudunia, kama hatuombe kucoopérer pamoja na ile autorisation ya volonté yake haitafanyikaka na Mungu nalipendaka ifanyike. Ndio maana Wakristo wa mingi wenyewe wanasemaka oh, ili ilikuwa tu mapenzi ya Mungu. Kwa vya mingi haiko mapenzi ya Mungu. Pastor, mnajua kisi kuko watu mnaenda wazika kuma matanga. Wakati nyinyi mko na wazika mnasomaka verse kama pale kila matanga. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Maji kwa wengine Bwana itakuwa na haiko jua alitoa. Mnajua ile. Mwenye sema sana ni mapenzi ya Mungu mwenyewe alitoa. No. Tout ce qui se passe sur la terre n'est pas la volonté de Dieu. Alors Dieu naona Wakristo wakati wanaingia mu irresponsabilité spirituelle, wanakuwa nasema kila kitu yote yenye iliwafikia basi akose tu Mungu alipenda nikuwe vile. No, Mungu hapendi tuishi kisi tuko naishi leo. Le problème c'est que hatuyacoopérer pamoja na volonté ya Mungu dans la prière kusudi tuiamener à manifestation. Kisi tuko nalia kudunia, Mungu naye iko nalia mbinguni anasema no, no, voici ce que je vais faire. Mimi nawauliza kitu moja. Mnajiuliza pourquoi ndani ya kitabu ya Ezekiel Mungu iko natembea anasema niko natafuta mtu mmoja, mtu mmoja. Utauliza Mungu, na wewe Mungu ndio hawezi kifanya bila mtu kwe. Mungu iko natembea mpei mzima, sitapata mtu namna gani? Ni kusema kama hapate ule mtu, hata kama iko na plan kuifanya, hata itimiza mpaka apate mtu. Mungu iko na plan kujamaa yako. Mungu iko na plan kwa hii mgini yetu ya Kisangani. Lakini unajua nini? Kisangani ne sera jamais sauvé et transformé hata kama ni volonté ya Mungu. Kama kukuwe mtu mwenyewe anashimama. Ah, mimi nafurahia Isai wakati yeye alipataka revelation ya kupanda mbinguni ndani ya kitabu yake, alafu Mungu akamwambia tutume basi nani? Mungu na iko nasumbuka. Isai akasema mkono anasema Bwana, Bwana niko hapa, unitume mimi. Na roho ya Mungu ikatulia. Niko napenda kila mtu mwenye uko hapa nipate hata mtu mmoja mwenye atashimama na kusema Bwana, si tu veux faire quelque chose à Kisangani, kama unapenda ufanye kitu ndani ya hii kanisa, Seigneur, je suis là. Alléluia, je suis là. C'est vrai, c'est une responsabilité, lakini kama Mungu amekuita atakupatia vile na uwezo ya kuifanya. Kama tuko pamoja tunasema haleluya. Alafu wakati yenye Yesu alikuwa kudunia, avant Yesu aweze kuzaliwa, uangalie kulikuwa maparole prophétique, unifuate bien dans le nom de Jésus. Mungu ndani ya mbingu yake akatafuta système ya kuleta Yesu kudunia. Tukaanjia depuis Abraham akaanja plan ya incarnation kusudi neno ivale mwili. Akatumia Abraham, tunajua ile histoire kupitia Isaac. Vyenye kunatafuta fanya ni pour que une réalité spirituelle iweze kuingia ndani ya ulimwengu yenyewe tuko tunaona. Alafu manabii wakakuya wanaanja tabiri ya kwamba Masia atazaliwa ainsi de suite. Lakini ukisoma ndani ya hii Luc chapitre 2 verset 36, kuko mama mmoja hapa, papa president, banamuitaka Anne, haiko Anne mamake Samuel, iko Anne mwingine mwenye iko ndani ya Agano Jipya. Biblia inasema huyu Anne alikuwa kama mjane, alikuwa kama ameishi na bwanake pendant 7 ans depuis sa virginité, donc depuis son mariage, et après pale akaingia ndani ya ujane, mume wake akakufa. Neno la Bwana linasema alikuwa nabii na alikuwa anatumikia Mungu ndani ya hekalu katika maombi na mafungo, na hakukuwa anatoka ndani ya hekalu. Unifuate mzuri, kuko image ya watu mbili wenye Mungu alitumia wakati yenye Yesu alizaliwa. Mtu mmoja wa kwanza tunamjua Simeon mwenyewe alikuyaka akamwekea mkono akambariki, jinsi tunalitaka watoto kubaraka. Lakini huyu Ana ndio mwenyewe alileta hii autorisation spirituelle kusudi ile réalité prophétique, promesse yenye Mungu alikuwa kashaka idia zamani. Mwache niwaambie watoto ya Mungu, wakati yenye Mungu anatafuta fanya kitu kudunia, unifuate bien. Wakati Mungu anatafuta fanya kitu kudunia, parmi fasi yenye Mungu anatayarishaka watu na unaelewa ke Mungu alikupatiaka ile mission na atakutumiaka wewe, ni ile volonté yake anaifanyaka ikuwe fardeau kwa ajili yako. C'est que inaanja kuwa senye haiko tena problème ya Mungu, mais inakuwa problème yako. C'est que tu te sens concerné que non, non, je dois faire ça. Wengine wanaweza ona kama hawajali, lakini wewe unaangalia vitu ça te dérange. Disant que non, non, il y a une prophétie sur Israël, mais cette prophétie doit s'accomplir. Kuko wakati wengine, watu wengine anaonaka watu wa kuteseka, anaweza muona anapita hata sans regarder, lakini kuko mtu mwingine mwenye kasouffrance kidogo kama mtu mwingine kana muaffecte mara moja. Ni kusema ndani ya ule mtu kuko fardeau yenye Mungu ashatia ndani yake, kia atakuwaka solution kwa ajili ya problème ya mtu mwingine. Haleluya. Tunafuatana kanisa. Alafu huyu Ana Mungu alimpatiaka ile fardeau, aliiwaka ke wokovu ya Israeli itakuyaka. Alafu Mungu akampatia ile sawa uchungu ndani ya roho yake, ke anje bakia mkanisa mchana na usiku, aombe na afunge na iko nalilia Mungu kusudi Mungu wa Israeli akumbuke Israeli. Ni kusema hivi, na Yesu yeye peke kusudi azaliwe haikukwaka seulement parce que malaika aliprophétisiaka. Munifuate bien, là où il y a pas un intercesseur, il y a pas le mouvement angélique. Mahali kwenye kuko muombaji juu na malaika wanatumikaka. Lakini si unajua maandiko inasema hivi, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent Dieu et les arrache de tout danger. Ile si ni andiko. Unajua kisi kama haukuwe naomba, ile andiko inaweza katala kutimilika hata na ni andiko. Kwenye kuko maombi, munifate bien. Maombi ni parfum, munisikilize dans le nom de Jésus. Mungu akueleweshe. Maombi ulimwengu ya kiroho iko sa parfum. Ukisoma livre ya Apocalypse, je pense Apocalypse 5:8, kama iko 8:5, anasema malaika mbinguni alikamataka cuve d'or ya sawa chupa, ndani ya ile chupa mlikuwaka parfum, na anasema ile parfum ndio maombi ya watakatifu. Ni kusema mbinguni yenye ina parfum ya mbinguni dans ce lieu saint haiko si tena hii mfumo yenye Wakatoliki wanafanyaka, lakini ni maombi ya watakatifu. Na unifuate bien, ile parfum ndio maana unakutaka watumishi wengine wanasema kuko wenyewe wanataka kama environnement spirituel ou bien un climat spirituel. Maombi inanukaka ulimwengu ya kiroho. Donc ile parfum wa malaika wanaijua. Alors kudunia kuko wakati yenyewe plus huko unaomba unadégage ile parfum, wa malaika wanajikuta kisi wanakuwaka mbinguni, ndio wanajikuta kwa environnement yako. Na mtu mwenyewe haombake iko na parfum ingine yenyewe anadégageaka. Ile parfum yenyewe anadégageaka ulimwengu ya kiroho, hata kama kuita mapepo, kama kuita vita, ile parfum kuko vitu yenyewe itakokota hata kama hakuita. Ndio maana kuko vitu vyenyewe vinakufikiaka seulement parce que tu n'as pas prié. Haiko kusema uliita, mais le fait de ne pas prier inadégagaka odeur spirituelle ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu wakati unaomba, ndio maana ukisoma kitabu ya Luke, Biblia inasema wakati yenyewe Zakari alikuwa kwenye hotel ya parfum. Vile ndio text inasema Luke chapitre 1er, na iko kwenye madhabahu ya parfum, iko na mwanga pale parfum, na Biblia inasema kanisa yote walikuwa na wiko naomba nje. Wakati yenyewe iko pale kwenye ile madhabahu, alafu malaika Gabriel akamtokelea, anasema Zakaria, leo Mungu amejibia maombi yako. Unajua kulikuwa alikuyaka parce que Zakaria alikuwa kama ile mazingira ya parfum, automatiquement ina active le ministère angélique. Ni kusema kama Maria alikuyaka, Maria hakuombaka, lakini huyu kama Maria alipata visitation ya Gabriel ilikuwa kwa ajili ya huyu Anna mwenyewe aliombaka na Gabriel anatokea. Sikiliza nikwambie, kama tunapenda Papa Omar, wamalaika waanje tokelea watu ndani ya hii mji yetu ya Kisangani, tuprovoke, tuactive manifestation yao Au travers de l'intercession. Ah, peut-être unajua ile siku Maria aliwazaka akose tu, c'est seulement à cause de tunaijua ndani ya Biblia, lakini ilikuwa zaidi ya virginité yake, ilikuwa zaidi ya pureté yake, ilikuwa aussi parce qu'il y avait quelqu'un qui prie.